Siwezi kufanya chochote.
Huwezi kufanya bila kinga? Hebu Vanessa bwana, acha hizo bwana. Unajua Vanessa una utani utani, hebu njoo.
Fanya kama nilichokwambia.
Sasa Vanessa, basi tufanye kitu kimoja. Sawa. Siku nyingine ukija tutafanya na kinga, sawa? Ila sasa hivi hapa tufanye tu hivi hivi, alafu mimi nitajiandaa siku nyingine.
Niache. Au niondoke nyumbani?
Hapana, usiondoke basi.
Siri ya huba ilijificha, moyo wangu haukusema.
Asante, habari. Niki nimemkuta?
Hapana, katoka.
Samahani. Kwani wewe ni nani wake?
Mimi mpenzi wake.
Mpenzi wake? Okay. Kuna mzigo hapa nimeleta. Utamkabidhi, mwambie umetoka kwa Salome.
Oh, Salome. Wewe ni nani yake?
Mimi mpenzi wake pia.
Sorry, maana maduka kidogo yako mbali hapa, kwa kinga nimezipata mbali kweli.
Ah ah. Usivue.
Kwa nini sasa?
Naomba uniambie Salome ni nani yako?
Salome? Kwani kuna shida gani?
Alikuja hapa nyumbani, kuna mzigo wako alikuletea.
Oh, usichokijua ni kitu kimoja. Sawa? Salome ni mwanamke ambaye huwa ananipendaga sana muda mrefu sana. Ila mimi huwa namkataa. Sasa tangu hapa juu nyumbani hapa ndo mambo yamekuwa mengi kweli. Ila usijali, achana naye sawa. Njoo.
Ah ah. Yaani unajua ni mpumbavu sana.
Kwa nini?
Na ndio maana hata nilikunyima bila kinga.
Yaani umenipeleka madukani kote huko mbali rafiki yangu nikanunue kinga. Kumbe tulikuwa tunaweza kufanya vipi? Ina maana uniamini wewe? Mimi nishakwambia yule rafiki yangu achana naye bwana, hebu njoo. Njoo basi. Hivi unajitambua kwa leo? Nakuuliza wewe unajitambua?
Yaani wewe Niki, mimi nilijua utakuja hapa utajishusha, uniombe msamaha kwa kitendo ulichonifanyia kule. Matokeo yako unakuja kuniongelea upumbavu kweli?
Nikuombe msamaha. Nikuombe msamaha kwa lipi?
Yaani mimi nimekufumania. Alafu bado tena unakuja hapa unanikaripia.
Kwa hiyo siku hizi ukiona mtu anatoka chumbani na kanga tayari watu walikuwa wanachiti, si ndio maana yake?
Yaani mwanamke katoka na kanga. Alafu mimi nisishout kitu chochote pale. Ni sisi kitu chochote kile yani. Sikia nikwambie. Kuanzia leo, yani ninapoongea dakika hii, sitaki nikuone katika maisha yangu. Sijui unanielewa? Namaanisha hivi, mimi na wewe mahusiano basi.
Salome, Salome, hem sikiliza kwanza Salome, mbona unakuwa hivyo? Sasa kitu gani ambacho kinasababisha? Wa Salome.
Franco, nimekuita hapa kwa jambo maalum. Najua kama umenizidi age. Kiukweli nimeshindwa kuvumilia. Franco, nakupenda sana. Nahitaji uwe wangu.
Unajua Amanda, wewe ni msichana mzuri sana, na kila mwanaume mwenye akili timamu anatamani apate mwanamke kama wewe, lakini kutokana na age yako inapendeza umpate mtu anaoendana na umri wako. Mimi ni mtu mzima sana kwako. Alafu ukiachana na hilo, kwa sasa siko tayari kuingia katika mahusiano.
Franco, najua umepitia maumivu mengi sana katika mapenzi yako. Najua umepitia vikwazo vingi sana. Nimekuja kwako kusafisha yote yaliyopita nyuma. Please Franco, naomba uwe wangu.
Naomba usininukuu vibaya. Sijazungumza yale yote kwa kumaanisha labda kwamba wewe ni mbaya. Hapana. Hata mimi natamani ningeingia katika mahusiano, lakini kuna sababu ambayo inasababisha mimi nisiweze kuingia katika mahusiano. Sawa, nitakwambia. Kiukweli maisha yangu yanahesabika,
Maisha yako yanahesabika?
na hiyo ndo sababu ya msingi inayonifanya nisiingie katika mahusiano.
Sorry. Mimi naitwa Niki, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Amanda.
Amanda. Una jina zuri sana Amanda.
Oh, asante sana.
Sasa Amanda, kiukweli mimi nimekuona tu hapa mtaani mara kadhaa. Lakini kiukweli mwanaume yoyote yule ambaye atatokea kukuona mwanamke kama wewe, basi lazima atatokea kuvutiwa. Kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kama hautojali, nilikuwa naomba tuweze kuingia katika mahusiano ya kimapenzi baina yangu na yako.
Oh, kumbe mimi na mtu wangu. Na isitoshe nampenda sana. Asante kwa hilo.
Sasa Amanda, kiukweli mimi sijakuuliza kama una mahusiano au hauna. Mimi nimeomba fursa ya kuwa na wewe katika mahusiano. Si unaelewa vizuri? Kwa sababu nitakupa furaha ambayo haujawahi kuipata katika maisha yako. Sawa Amanda?
Mambo.
Poa, niambie.
Nilikuwa naomba nikwambie kitu kama hutojali.
Ongea tu Amanda, wewe ni rafiki yangu. Yaani unaogopa mimi?
Sawa.
Mimi nimetoka kumpenda ndugu yako.
Unamaanisha Franco?
Yeah, Franco. Nampenda sana ndugu yako Franco. Nimejaribu kuelezea hisia zangu juu yake lakini bado hajanielewa.
Amanda, naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa hali alikuwa nayo sasa hivi Franco, ni vyema ungemwacha kwanza. Kuna vitu vingi vimemchanganya ndani ya kichwa chake. Sasa ukimpandikizia vitu baada ya vitu utamchanganya.
Nimempa muda mwingi sana. But mimi nampenda. Naomba unisaidie kwa hiyo please.
Okay, nitajaribu kuongea naye. Japokuwa sasa hivi ana tabia fulani za ajabu ajabu. Unajua sasa hivi kama mlevi sana. Kiasi kwamba yani hey, kila mtu anamshangaa. Sio yule Franco unayemzania wewe. Lakini anyway, ngoja nitajaribu kuongea naye.
Sawa, nitashukuru kama ikiwa hivyo.
Salome, swali gani sasa hilo la kumuuliza mpenzi wako?
Mpenzi? Nani mpenzi wako?
Wewe hapo.
Mimi sina mahusiano na wewe.
Nani kasema?
Toka ndani kwangu.
Mimi humu ndani sitoki.
Toka nje.
Salome, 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 nalia. Salome, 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 nalia, naumia, naumia. Salome, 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 nalia.
Hivi unadhani hichi ulichokifanya kinadumisha mahusiano yetu au kinabomoa?
Mimi nafikiri kinadumisha.
Hapana. Nilikupenda sana. Na nilikupenda kwa moyo wangu wote. Na nilijaribu kufanya kila kitu kwa ajili yako. Lakini kwa hapa tulipofikia, sihitaji tena mahusiano na wewe.
Nisikilize Salome. Hivi wewe ulitaka mimi nifanyeje? Si nimekuambia hapo kwamba mimi siachiki. Yaani unakuja tu out of nowhere eti oh, mimi wewe sio mpenzi wangu kuanzia leo. Nani kasema? Yaani mimi nikuache ulivyo hivyo, nikuache kabisa tu uende kwa mwanamume mwingine. Hivi hata wewe mwenyewe ukifikiria inaingia akilini. Maisha tutakaanza kuyaishi kuanzia sasa hivi. Ni haya, nisikilize, ni haya hapa. Sawa? Tutaenda kimbuzimbuzi hivi hivi. Ukiona sasa akili yako zimekaa sawa, uko tayari kuendelea na mahusiano kama binadamu wa kawaida, basi tutaendelea katika hali ya kawaida. Ila kuanzia leo hii fanya unagoma afu uone kitachoenda kutokea. Eti tumeachana hii.
Franco. Kuna ujumbe fulani ambao nimeupata ndugu yangu. Kiukweli binafsi niseme hii bahati ingenidondokea hata mimi. Sidhani kama ningeiacha. Nafikiri unamfahamu Amanda.
Yeah, Amanda namjua.
Binti fulani kamemaliza chuo juzi kati tu hapa. Kikweli katika mtaa huu ni msichana mzuri sana. Na tukiacha ule uzuri pia ana hekima. Sasa amejaribu kuja kuniambia hisia zake kwako kwamba Amanda anakupenda. Tena anakupenda sana. Nikasema wala hii bahati kama naipata mimi Zagaro. Aise. Yule mtoto anakupenda. Trust me.
Santana Zagaro. Ina maana umesahau mpaka unakuja unaniambia masuala ya mapenzi. Usitaki kuniambia umesahau kila kitu kilichotokea miezi 4 iliyopita.
Franco, kwa nini umeniita hapa?
Nimekuita hapa kwa sababu nahitaji tuzungumze mimi na wewe. Unajua mpenzi, mara nyingi umekuwa ukiniuliza kuhusu ile swala nililokuahidi kwamba mbona unachelewesha kukamilisha wakati uliahidi utawahi kunioa. Sasa kuanzia muda huu nahisi hili jambo linakaribia kukamilika muda si mrefu.
Kweli?
Eh?
Siamini kweli, uko serious?
Ukinitazama karibu zaidi unahisi unaota ama ni uasilia?
Naona unasema ukweli.
Yeah. Unajua nakupenda sana mpenzi.
Hata mimi pia nakupenda sana.
Naomba nipokee, daktari anapiga.
Okay, sawa, haina shida.
Mr. Franco, nimekuita hapa sehemu tulivu ili tuweze kuongea vitu vya muhimu sana. Kuhusu hali yako, tumefanya vipimo na imeonekana kwamba unaweza ukapata dawa kwa ajili ya kurefusha maisha, lakini kuhusu kupona kabisa hiyo imeshindikana.
Lakini binafsi mimi nilikuwa nina matumaini ya kuishi kwa sababu wako watu wengi sana waliokuwa na haya maradhi ya moyo.
Ni kweli, ila kwa ugonjwa uliokuwa nao wewe, vipimo tulivyofanya imeonekana kwamba haiwezekani kupona kabisa, ila kwa kuishi kwa matumaini unaweza ukaishi, kwa sababu zipo dawa ambazo unaweza ukazitumia zikakurefushia maisha yako.
Lakini nilimwahidi vitu vingi sana yule mwanamke. Mara nyingi alikuwa anatamani kuolewa na mimi na nimekuwa nikimpa matumaini kila kukicha. Sijui nimwambie kitu gani mradi aweze kunielewa kuhusu hili.
Pole sana Mr. Franco, lakini kuna muda bidi tumwache Mungu afanye kazi yake. Hayo yote ni mpango ya Mungu. Sisi madaktari pia tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo kutokana na vipimo tulivyofanya haina jinsi. Pole sana.
Devota,
Yes.
nimekuita hapa mpenzi kwa sababu kuna kitu ambacho nataka tuzungumze.
Kipenzi, ni kitu gani? Na kama kuhusu lile swala, sio mimi na wewe tayari tushaliongelea.
Cha kwanza nakupenda sana Devota,
Nalijua hilo kama unanipenda.
na sitamani hata siku moja niwe mbali na wewe. Nilikuwa natamani siku moja nifanikiwe kufunga ndoa na wewe, na ndio maana juzi nilidiriki kukuahidi kile kitu, lakini nasikitika kukuambia kwamba sitaweza kukuoa tena.
Unasemaje?
Sitoweza kukuoa.
Hivi uko serious na unachoongea? Mimi sitaki utani.
Serious.
Au kwa sababu una mwanamke mwingine unataka kwenda kumuoa?
Naanzaje kuwa na mwanamke mwingine?
Una mwanamke mwingine, ungekuwa una mwanamke mwingine usingekataa kufunga ndoa na mimi. Wakati tayari mimi na wewe tayari tushadiana.
Hapana. Sina mwanamke mwingine. Nakupenda wewe tu.
Lakini siwezi kuwa na wewe kwa sababu nina maradhi ambayo hawezi kupona. Devota, mimi naumwa. Naumwa maradhi ya moyo na siwezi kupona. Na hii ndio sababu ya msingi inayonifanya nikuache. Sitaki tufunge ndoa alafu mwisho wa siku nikaja nikakuacha peke yako nikifa. I'm sorry. Maradhi yangu ndio sababu inayonifanya nisiingie kwenye mahusiano, kwa sababu sihitaji mtu awekeze kuwa na mimi nizae naye alafu mwisho wa siku aje kupata maumivu baada ya mimi kufariki.
Pole sana. Nilisahau kabisa. Nilisahau. Ah. Sawa, nitajaribu kwenda kuongea naye.
Hivi una habari kwamba Niki amebadilika sana?
Amekuwaje sasa hivi?
Yaani huwezi amini, licha ya mazuri yote yale niliyomfanyia. Juzi nilienda kwake. Nilivyoenda kwake nikamkuta mdada ametoka chumbani kwake.
Wewe unasema kweli?
Nitafanyaje? Nikaondoka. Kuondoka anakuja kwangu ananifokea. Na ukiangalia kosa kafanya yeye.
Jamani.
Yaani hata sielewi nifanyeje. Hebu nishauri shoga yangu.
Ila shoga yangu, unapenda sana kuniambia changamoto zako. Ila hujawahi kunionyesha ni mtu wako ni yupi. Sijawahi kumuona.
Nitakuonyesha tu, sijali.
Kama unampenda wewe mtu wako, kubali kuvumilia changamoto zake. Si unajua katika mahusiano kila mtu lazima atakuwa na changamoto. Kwa shoga yangu, kama unampenda kweli, vumilia changamoto zake zote zile. Vumilia, maisha mengine yaendelee.
Nitajitahidi.
Sawa. Sasa shoga yangu nikuchekeshe. Bwana mwanzo juzi niko napita pita huko babani. Kakutana na likaka lo babani.
Usiniambie.
Lisinitongoze.
Ukamkubalia?
Nimkubali, nimemkataa mimi.
Wewe Amanda wewe. Labda mwenzako yuko serious.
Yuko serious? Hapana, mimi nimemkataa.
मेरा दिल एक रात का छाया in the dark where the moon won't stay. Unasema unanisikia, will you hear me?
Unajua nini Niki? Nimeamua kufanya huu uamuzi kwa sababu nakupenda sana. Na nimeamua nisahau yale makosa yote ulionifanyia na tuanze upya. Isipokuwa nataka jambo moja tu. Kama unaamua kuwa na mimi, basi uwe na mimi tu. Sihitaji unichanganye na wanawake wengine. Ni hilo tu.
Kiukweli niliyafanya yale yote kwa sababu nilihisi unaenda kuniacha, na kiukweli nilishindwa kabisa kulipokea hilo swala. Yaani ile idea ya kukufikiria wewe ukiwa unashikwa shikwa na mwanaume mwingine nilishindwa kuihandle, na ndio maana nikadiriki kuvuka hata mipaka. Ila naomba unisamehe sana.
Sawa, kama unaniahidi kutoka moyoni, sawa. Na natumaini hata huo ukorofi wako utauacha.
Kama kweli unasema tuanze upya kama ulivyosema, Basi nami naahidi kutorudia upumbavu wowote ule ambao nimeshawahi kuufanya kwako. Hivi ni kweli umenisamehe?
Ya, nimekusamehe.
Hebu niyaone macho yako kwanza. Sasa kutokana na hili kiukweli nimefurahi sana. Nahitaji nikutoe out.
Sawa.
Na nenda kajiandae. Sitaki kunifanya mimi sina akili. Mimi nina akili timamu na najitambua na najua nilichokiona pale ni nini. Kwa hiyo unaponiambia kwamba wote nakosea unanichanganya unajua. Unajua kwamba unanichanganya.
Mimi nishachoka Niki. Kwa mimi kumwangalia yule kaka imekuwa sababu ha?
Umechoka nini? Kwa nini ulikuwa unamwangalia?
Sasa nilikuwa namtizama tu, kwani nimemtizama kwa nia mbaya?
Unatizama unataka kuona nini? Kwani mimi unioni?
Hivi Niki, mbona unapenda kunikosesha adabu?
Kukosesha kwa staili ipi?
Tumepita huko barabara nzima, unanisema, njia nzima unanisema.
Na kusema kwa sababu umekosea. Mtoto wa kike umepelekwa sehemu out na mpenzi wako, unaanza kushangaa shangaa wanaume wengine. Unataka waje kutongoze? Umeenda kufanya umalaya wewe pale au umeenda kufanya?
Hivi Niki, wewe unataka upendo vipi yani?
Kwa hiyo hiko unachokifanya huo ndio upendo huo, si ndio?
Kwa naona mimi ni malaya sana eti.
Wewe ni malaya, tena sio malaya kidogo. Wewe ni malaya mbwa. Yaani mimi nakutoa.
Basi natosha. Nimemtizama ndio nilikuwa namtamani nataka nilale naye.
Unasemaje wewe?
Ndivyo hivyo.
Unasemaje?
Niko unanipiga mimi? Toka kwangu.
Nishakupiga. Nitoke hapa.
Toka kwangu nimekwambia.
Sasa ngoja wewe kumbe unijue. Humu ndani mimi sitoki. Yaani sitoki. Dadaliki zako. Unaenda hapo? Hebu njoo hapa.
Niache.
Alafu kwa nini unanifanya sana zako?
Niache.
Nikuache nini?
Niki nini?
Tulia. Tulia basi.
Niache Niki, nakwambia leo upate kitu leo.
Ngoja tuone sasa. Unijue.
Niki niache.
Wewe umefuata nini hapa? Si nilikwambia ukae mbali na maisha yangu. Kipi kimekuleta?
Najua unipendi na uliniambia nikae mbali na wewe. Kuna swala nimekuja kukwambia. Mimi ni mjamzito na hii mimba ni ya kwako.
Una ujauzito?
Ndio. Natamani uchukue nafasi yako kama baba.
Sawa, nimekuelewa. Nitachukua nafasi ya baba kwa huyo mtoto. Lakini please, naomba uwe mbali na mimi. Utanipa namba yako, tutakuwa tukiwasiliana. Kama kuna mahitaji utakuwa unahitaji, utakuwa ukiniambia kwenye simu. Sawa?
Habari
Salama za kwako.
kaka, samahani, kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie. Pale nimekuja na mtu wangu, lakini yule mtu wangu akili zake kama haziko sawa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada wako.
Kwa hiyo unamaanisha nikusaidie usiwe naye karibu, si ndivyo?
Yes.
Sawa, lakini mimi nakukumbuka vizuri wewe. Kuna siku tulikutana, ulinikumba kipindi nakusaidia mzigo wako ukanitia kofi. Inaonekana unadharau sana.
Samahani, nilikuwa nimevurugwa, naomba unisamehe.
Sawa, nitakusaidia.
Tashukuru.
We Salome, unafanya nini sasa? Hebu nyanyuka tuondoke.
Hebu mwache huyo binti, mwache. Alafu unapofika katika eneo la mtu hutaki kupaza sauti kiasi hicho. Umemkuta kakaa hapa.
Bro, samahani, sikujui haunijui. Huyu ni mpenzi wangu, nimemwacha pale. Sawa, tafadhali. Oya, nyanyuka basi.
Hebu mwache huyo binti.
Oya, Salome nyanyuka. Salome.
Mimi siendi.
Wewe vipi?
Sikujui mimi mwenyewe. Kuwa mstaarabu. Kuwa mstaarabu. Mwache huyu binti. Sawa?
Salome, nyanyuka tuondoke basi.
Mimi siendi.
Salome vipi? Oya, fresh, mimi sitaki shida. Sitaki shida na mtu. Sawa. Kwa Salome unanikataa. Unanikataa, si ndio?
Sitaki.
Fresh, haina noma. Oya, tutasomana mwanangu. Yaani mimi haijaisha hii.
Inakuwaje unakuwa na mwanaume mpumbavu kama yule?
Ndio maana nikakwambia unisaidie, yaani akili zake haziko sawa.
Unakunywa kinywaji gani?
Naomba maji tu. Karibu ndani.
Ah, asante. Siingii ndani kiukweli.
Basi mimi nakushukuru kwa kunileta hapa salama.
Usijali. Ah, basi mimi ngoja niwahi. Kwaheri.
Haya, karibu.
Asante.
Kaka. Nilikuwa naomba ubaki na mimi, naogopa.
Kwa nini tubaki wote wakati umeshafika nyumbani na ulisema unataka nikufikishe kwako salama? Na bila shaka hapa ndo kwako.
Naogopa nahisi kama vile naweza kurudi tena. Nakuomba.
Najua wewe ni mwanamke, alafu mimi ni mwanaume. Sasa tunawezaje kukaa chumba kimoja mimi pamoja na wewe?
Nakuomba.
Sawa. Naahidi kwamba hakitatokea chochote humu ndani.
Nakuomba.
Sawa.
Baba, naomba usinifanyie hivyo.
Kuna shida?
Hamna. Naomba tulale wote.
Eh?
Naomba tulale wote.
Haiwezekani kiukweli.
Nakuomba.
Usijali, hakuna chochote kibaya kinachoweza kukutokea. Mimi nipo karibu na wewe.
Hapana, naomba tulale wote.
Sawa.
Umeamka?
Yeah.
Naomba nikushukuru kwa kampani yako ya jana. Ila nilikuwa naomba isiishie leo hii, yani iwe endelevu.
Usijali, lakini sasa hivi kuna sehemu inabidi nielekee.
Sawa, kama hutojali unaweza ukanipa namba yako ili tuendelee kuwasiliana.
Sawa. 07.
Franco, samahani kwa kukuita hapa. Franco, nilikuwa naomba turudiane. Tuwe kama zamani. Bado nakupenda sana. Naomba turudiane ili tulee hii familia.
Hilo swala si tulishalizungumza muda mrefu. Uko serious na unavyozungumza?
Ndio.
Lakini mara mwisho si nilishakwambia kwamba ukiniita niite kwa sababu ya kuzungumzia masuala ya hicho kiumbe. Kwa nini sasa nazungumzia vitu hivi?
Franco, bado nakupenda sana. Najua tayari tushazungumza, lakini mimi bado nakupenda. Unakumbuka kwamba tuliahidiana vitu vingi sana.
Sawa, ila binafsi siko tayari.
Franco, please, nakuomba.
Devota, sio kwamba ninavyozungumza maneno haya labda nina chuki na wewe. Hapana. Hata mimi nakupenda kwa kiasi kikubwa sana, na wewe unajua. Lakini mimi sio mbinafsi Devota. Nathamini hisia za kila mwanadamu. Siwezi kukubali kuwa na wewe alafu mwisho wa siku nikaja nikakuletea maumivu katika maisha yako. I'm sorry.
Franco, please, naomba. Naomba turudiane ili tulee hii familia.
I'm sorry. Naomba unisamehe kwa maamuzi niliyoyafanya. Na siku nyingine ukiniita niite kwa sababu wewe mtoto. Sawa Devota? Kweli.
Franco, nakuomba. Nakuomba turudiane. Bado nakupenda. Tafadhali naomba usiniumize.
Wewe ni msichana mzuri sana sana, na unahitaji upate mwanaume atakayekupa furaha hata angalau mfikie uzeeni. Mimi siwezi, nitakupa tu maumivu. I'm sorry.
Kuna siku bwana, mama alinituma chumbani kwake. Alinituma nikamchukulie shanga. Sasa mimi nilivyoenda ile kutoka sijajua kama kuna wageni. Nikawa nimesahau rangi aliyoniagiza. Nikatoka nazo zote. Nikamwambia mama, hivi umeniagiza rangi gani? Aisee, mama alinikata jicho.
Wewe ni kama nyota, mimi bahari. Moyo wangu unakuwaza, ukweli ni nakupenda, ukweli ni wewe.
Jamani.
Usijali.
Nimejaribu sana kukusahau, lakini siwezi. Wewe ni kama nyota, mimi bahari. Moyo wangu unakuwaza, ukweli.
Amanda, ujumbe wako ambao umeniagiza nimeufikisha kama ulivyopanga, kama ulivyoniagiza.
Lakini mapokezi hayakuwa mazuri kwa upande wa Franco. Nimejaribu kukusifia, nimejaribu kukutengenezea promo teaser. Nikamwambia nini Amanda ni mwanamke mzuri sana kwenye mtaa huu. Lakini bado akaendelea msimamo kwa never, mimi siko tayari kuna mwanamke. Nikamwambia why Franco? Mwanamke mzuri kama wapi, kila nikimwambia. In short amekataa. Na imeniumiza sana. Na mimi nimeumia.
Umejaribu kumuelezea vizuri.
Ninavyokuambia nimekupamba sana. Nimekupamba sana. Kwanza ni mwanamke kamaliza chuo juzi, amesoma, ni mwanamke fulani ana ndoto, ana future, focus wapi?
Sasa mbona amekuwa hivyo kama umejaribu kumuelezea vizuri kama mimi nampenda?
Nashangaa kwa kweli. Hata mimi nimeumia. Yaani hilo swala mimi nimejiuliza.
Naomba ukae naye tena chini. Uendelee kumsisitiza, mimi nampenda sana.
Amanda yule ninamjua ana msimamo sana. Na sijui ni mwanamke gani kamvuruga au sijui kitu gani kimemvuruga. Lakini yule sidhani kama utakuwa naye, hawezi kubali.
Usiseme hivyo.
Nasema
Mimi nampenda na nahitaji nione katika maisha yangu.
Amanda, mimi wacha nikutoe wasiwasi. Mtaa huu kuna wanaume wengi sana. Why Franco? Why always me Franco? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mmoja kati ya wanaume ambao wanavutiwa sana kuwa na wewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Mimi nasema kama vile kifo cha nani furaha kwa kunguru. Kama Franco amekataa basi wacha nichukue nafasi yake.
Zagaro, nampenda sana ndugu yako Franco. Na sidhani kama nitaweza kutoka na mwanaume yoyote zaidi yake.
Amanda, I want to forever to Wakanda. Mimi ni mwanaume mzuri sana kwako. I am perfect woman, perfect man. Kwa nini?
Kama mada saizi zishaisha, naomba uweze kwenda.
Amanda, kweli? Hebu jaribu kunifikiria basi kidogo.
Siwezi kukufikiria but nampenda sana Franco. Na sidhani kama nitaweza kutoka na mwanaume yoyote zaidi yake.
Franco ana msimamo. Hakuhitaji.
Naomba uende.
Utateseka na mapenzi. Hii bahati ambayo nimekuja nayo leo mimi leo, kesho nikiamka na bahati nyingine, utakuja kujijutia, alafu utajisi kama una mkosi.
Please, naomba uende. Naomba uende, inatosha. Maongezi yashaisha.
Okay. Sawa.
Franco, nimekuita hapa kwa sala moja tu. Nimekuja kukuaga kwamba naondoka. Naenda nje.
Unataka kusafiri kwenda nje?
Ndio.
Kwa nini? Na unaanzaje kusafiri wakati unajua una kiumbe katika tumbo lako?
Franco, nilikudanganya tu. Nilikuwa nataka kuwa karibu na wewe, lakini naona sasa inashindikana. Nakupenda sana Franco, ila kabla sijaondoka kuna kitu ningependa unifanyie. Nataka unikumbatie.
Ni sawa, nilikuwa unanidanganya, lakini siku nyingine usije ukajaribu kufanya kitu kama hiki, kwa sababu haipendezi. Na unahisi nikukumbatia utakuwa na amani katika moyo wako?
Ndio.
Frank, unajua katika hichi kipindi tulichokuwa wote Kwenye urafiki. Sijawahi kupata rafiki bora kama wewe. Kuna kitu nataka nikwambie. Yaani sijajua utakipokeaje kwa wewe.
Usijali, unaweza kuniambia.
Kiukweli nimetokea sana kukupenda.
Unajua sio makosa mtu kueleza hisia zako, lakini kwangu kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kiufupi, sitoweza kuingia katika mahusiano na wewe. Mimi nina maradhi ya moyo.
Nilijua hilo kabla.
Ulijuaje?
Kuna siku nilikumbatia, na nilipokumbatia kuna kitu nilihisi kwenye moyo wako hakiko sawa. Hivi kwani wewe ndoto yako ni nini?
Ndoto yangu ilikuwa ni siku moja kuwa na familia, namaanisha mke pamoja na mtoto. Sana sana ni mtoto.
Basi mimi niko tayari kukupatia zawadi ya mtoto. Ninachotaka kutoka kwako ni upendo wako katika huo muda mchache uliobakiza. Na kuhusu kumlea huyo mtoto usijali. Mimi niko tayari kumlea kwa hali yoyote ile, kwa sababu nakupenda sana.
Unahisi ukifanya maamuzi hayo hayawezi kuja kukufanya ukajuta mbeleni?
I whispered your name to the silent air. Found your shadow, but you weren't there. Oh, my heart, it aches, it burns, it breaks. तुम ही हो, तुम ही हो, दिल का सुकून तुम ही हो। ना रहे तुम तो कुछ भी ना हो, तुम ही हो, तुम ही हो। Raindrops fell like tears from the sky. Your promises echo, but they all lie. A thousand suns can't dry these eyes. तुम ही हो, Echo, but they all lie. A thousand suns can't dry these eyes. तुम ही हो, तुम ही हो, सारी दुनिया तुम ही हो। मेरी हर दुआ में तुम ही हो, तुम ही हो, तुम ही हो। आज भी वो गली सुनाई देती है, तेरी हंसी अब भी साथ चलती है, पर दिल जाने क्यों खाली खाली है। तुम ही हो, तुम ही हो, हर जुबां पर तुम ही हो। दिल से दिल का राज तुम ही हो, तुम ही हो, तुम ही हो।
Habari mwanafamilia wa Bongowood, jina langu naitwa Franco Mazua. Niko hapa mbele kwa lengo la kueleza vitu vichache. Najua wengi mnapenda kupata kazi tofauti tofauti, kuna wakati mnapenda tushirikiane na wasanii tofauti tofauti kwenye nchi tofauti tofauti. Sasa ili tuliwezeshe hilo swala la kufanya kazi za kimataifa, basi inabidi mfanye kitu kimoja. Kila mnapoona tangazo, jitahidini msiskipu. Tazameni kidogo angalau hata dakika moja. Alafu baada hapo ndo mna uwezo wa kuskipu, kwa sababu sisi fedha tunapata kupitia yale matangazo. Kwa hiyo mtakavyotazama yale matangazo kwa muda mfupi, na hata sisi fedha tutakazozipata zitakuwa ni ndogo, na tukipata fedha ndogo tutashindwa kufanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo kama kweli mnatupenda, jitahidini mtazame matangazo yale kwa muda mrefu ili mpate kazi bora zaidi. Maana tunatamani kila siku mnavyoona kazi zetu ziwe zina utofauti na ziwe zinatumia bajeti kubwa zaidi, kwa sababu vizuri vinahitaji bajeti kubwa. Kwa ukiwa wewe kama mwanafamilia wa Bongowood, naomba usiwe na tabia ya kuskip matangazo mpaka itakapotimia dakika moja. Ni hicho tu. Asanteni, usisahau kusubscribe.
Hello, jina langu ni Sekela, ni msanii wa Bongo.
Na kwa nini ulikuwa upokee simu zangu?
Kwa sababu nilikuwa niko busy, simu ilikuwa iko mbali na mimi.
Asante kwa kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata burudani kadha wa kadha na kuelimika pia.